Mimi ninavyojua wewe una PhD, si ndio?
Ndio. Ehe.
Sijasikia popote ukijiita dokta. Wewe tu ni Jesca Msambatavangu, Jesca Msambatavangu. Lakini watu wengine wanapambana sana na hizi dokta, dokta, dokta. Kwa nini hutaki kujiita dokta wakati tayari na PhD yako ni ya kusoma, sio ya kutunukiwa?
Mimi na majina mengi. Kwa hiyo sasa nikianza kuongeza na PhD hizo watu watashindwa kunijua ni nani. Unajua jina ni branding. Ukisema Jesca Msambatavangu watu wananijua zaidi. Ukianza kusema Dr. Jesca wanaanza kufikiri labda sio yule. Na wakati mwingine inategemea na uko wapi, yani uko sehemu gani. Hizi PhD zinatakiwa zitumike kwenye maeneo yake. Kwa mfano mimi nikialikwa kwenye graduation navaa joho langu la PhD natambulika kama daktari, unaona eh? Lakini nikiwa huku sasa, huku yani sio muhimu sana, kwa sababu haya mambo unaweza ukakosa na kura, wananchi wanakuona kama uko juu sana, na wengine hawaelewi. Unajua, ukijiita daktari anaweza katokea mama mjamzito akakuamsha, wakaja umsaidie, alafu ukashindwa kumsaidia kwa sababu mbunge mwenyewe hakutaka kutusaidia. Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima vitumike sehemu sahihi, lakini sioni shida. Na ukisha kuwa nayo, unajua kitu kikiwa chako ni wewe huna huwezi kuwa na mbwembwe nacho sana, lakini kama sio chako ndo unaweza kuwa na mbwembwe nacho sana. Sasa ni kila mtu jinsi anavyotaka yeye, lakini mimi naona kwangu ni sawa tu. Wanayeamua kuniita dokta huwa wananiita, wanaoamua kuniita madam. Sasa kwa mfano ukienda Iringa wote wananiita madam. Sasa ukiongeza tena dokta wanaona tena kama sio yeye, unaona? Kwa hiyo mi am free tu kwa kuitwa vyovyote.
Unaona kama ukakasi vile watu wakikuita dokta?
Hapana, hapana, wala sioni ukakasi, ila pia sioni tabu kwamba mtu asiponiita dokta.
Huoni tabu wakati umeisomea, umehangaikia? Kwa nini
Nimesoma, lakini ile PhD yangu mimi sio ya kwamba nilisoma labda nipatie ajira. Inisaidie kwenye mambo yangu. Na inanisaidia kwenye mambo yangu.
una PhD ya nini?
Mambo ya management, business management. Kwenye mambo ya entrepreneurship and business management. Na paper ile niliandika watu wanauza nini. Nikai present Akif Asol University in Turkey. Kule ndo wakaona yes, huyu anafaa kwa sababu niliongea vitu watu wanauza nini. Sasa wewe watu unajua ukishauliza hilo swali watu wanauza nini, watu wote kwani watu wanauza nini? What they don't know, watu wanauza matatizo, watu wanauza changamoto, watu wanauza vikwazo, watu wanauza mahitaji. Period. Sasa ukitaka hiyo ndo nakuandikia paper ile ya research.
Lakini unaonaje huu mfumo wa kutunukiwa PhD? Na mtu akishatunukiwa pale pale anataka maana aitwe hivyo.
Absolutely ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Yaani hizi PhD za kuwatunukia watu wenzetu sisi Tanzania hatuziheshimu. Lakini mimi nataka nikwambie watu wanatakiwa kuziheshimu kwa sababu kama tu hakuna mbambamba katika kumtunukia mtu. Yaani watu watunukiwe. Unajua kuna watu hawana elimu kubwa, lakini wamefanya mambo makubwa kuliko wenye elimu kubwa. Kwa nini asitambuliwe? Na kwa nini mtu asiwe praised? Yaani lazima tu praise kitu chetu. Unaona? Kwa hiyo mimi ni muumini ya kwamba kama mtu amefanya vizuri, mpeni heshima yake. Lakini sisi kwenye vyuo vyetu unakuta kwa sababu mimi kabla sijapata hii ya kusoma nilishapata hiyo honorable, ile ya honoris causa wanaita.
Ya kutunukiwa.
Unaona? Yaani nilipata kwa sababu tu ya presentation ambayo nilipresent na watu walivyoona kile kitu nilichokifanya. Unaona? Lakini huku hawaoni kama mtu amefanya. Kwa mfano ningekuwa Ulaya leo kwa ile hoja niliyoibua ya afya ya akili, unaweza kuona wangenitunukia nyingine.
Kuna PhD tatu.
Kwa sababu ni kitu ambacho mtu mwingine hakuona, wewe umefocus, umekiamplify, halafu kimeteke kasi, na ni kweli ni shida ambayo watu walikuwa nayo.